I want to show you where that is coming from today.
Nataka nikuonyeshe mahali ambapo hilo latoka leo.
A lot of you people,
Wengi wenu ninyi watu, hata wazee,
even older generations, the devil realized
Ibilisi atambua
that making long films and movies
kwamba kutengeneza filamu ambazo ni ndefu ndefu
has become very boring.
imekuwa ya kuchosha. Amen.
So what it does is to do short skits.
Kile ambacho anafanya ni kutengeneza filamu fupi fupi.
Amen.
Amina.
10 minutes, 15 minutes, 3 minutes, 2 minutes, 20 minutes, even less than that.
Dakika 10, dakika 4, dakika 5, hata chini ya hiyo.
To attract your interest
Kuwa kukuvutia na kuchukua muda wako.
and take your time. Some of you, by the time you spend 3 hours watching skits,
Wengine wenu mkichukua kama masaa 3 mkiyatazama video hizo,
things that do not add value to your life,
mambo ambayo hayasaidii lolote katika maisha yenu,
other than to make you laugh
ni kukufanya tu ucheke
and find a fun pleasure,
na upate tu furaha kwenye simu.
you will not realize you have spent 3 hours.
Hautatambua kwamba umepoteza masaa 3.
In those periods, prayer becomes an alien.
Katika kipindi hicho maombi inakuwa magumu.
Study of the word becomes strange gradually.
Kusoma neno inakuwa ni kitu kigumu.
You find out that out of your 7 days in a week,
Wapata kwamba kutoka kwa siku zako 7 za juma,
anytime you have a little chance,
wakati wowote ukipata nafasi ndogo, ni ma TikTok,
it is skits, TikTok, Instagram, and all kinds.
Instagram na mambo kama hayo.
Those things are not being done for nothing.
Vitu vile haviwekwi pale bure,
They are guided by a spirit.
Vinakusanyishwa na pepo fulani.
And more than anyone, the target of the devil is the believers.
Na zaidi ya yote yule, lengo lake Ibilisi ni muumini, kwa kuwa anajua kama anaweza kukutenga kutoka kwa chanzo chako chenye nguvu, iwapo anaweza kukuondosha kwa kuwa na ushirika na bwana harusi wako,
Because he knows that if he can isolate you from your power base, if he can keep you away from having fellowship with your bridegroom, he will keep you barren.
atakuweka katika hali ya uwatasa.
You will be unfruitful in the work of God.
Hautakuwa unaweza katika hali ya kuzaa matunda katika kazi ya Mungu.
You will become weak and powerless.
Utakuwa mdhaifu na asiyekuwa na nguvu.
And he will take advantage of that
Na atatumia njia hiyo kufanya maisha yako ya dhaifu na aharibu maisha yako.
to weaken your life and destroy the same. I am here this afternoon to expose him.
Niko hapa adhuhuri ya leo kumfichua.
Adults do it also.
Wengine humfanya hivyo vile vile.
It doesn't leave anybody.
Haimwachi yeyote yule.
Amen.
Amina.
You will be on your phone until the phone will be pleading, let me rest.
Chezea simu hadi simu pia ilie kwamba hapana, niache nipumzike.
And you honestly ask yourself, what were you doing with that phone?
Na hakika utajiuliza mwenyewe, nilikuwa nikifanya nini na simu hiyo?
You were watching skits,
Au ulikuwa ukitazama ma TikTok?
watching Instagram.
Au ulikuwa ukitazama ma Instagram?
As you are finishing one, something is reminding you of the other one.
Na ukimaliza hilo lingine linakukumbusha hii.
Check this one also. Check this one also.
Hebu angalia hii pia, angalia lile.
Some of you today are having insomnia.
Wengine wenu wana ugonjwa wa kukosa usingizi.
You can't sleep.
Hauwezi kulala.
You are having constant headache because of the time you spend on screen.
Unaumwa na kichwa kila mara. Kwa sababu ya muda huo unao angalia nao simu yako.
The rays of the screen are beginning to affect the retina of your eye.
Zile miali ya simu zinaanza kuharibu macho yako.
And you keep vigil
Na unakesha
on things that are not edifying.
kwa mambo yasiyo kuongeza, yasiyo kuboresha.
You are not praying.
Haupati faida, hausomi, unayatazama mambo.
You are not studying. You are watching things.